Kwa vile ni mara yangu nyingine nimefika hapa Arusha, lakini ni kweli ni mara ya kwanza kufanya mkutano huu wa hadhara, ukiachia siku ile tulipokuwa tukiweka jiwe la msingi. Siku zingine zote mmekuwa mkiniziba barabarani na kuwasalimu kidogo. Basi nichukue nafasi hii, ndugu zangu wana Arusha, kuwashukuru sana kwa kunichagua kuwa rais wenu. Asanteni sana. Nasema nawashukuru sana. Ahadi niliyoitoa wakati nikiomba kura bado iko pale pale, na nataka niwahakikishie ndugu zangu wana Arusha na Watanzania kwa ujumla, mimi siku zote nitakuwa mtumishi wenu, nitafanya kazi zangu bila kubagua mtu yoyote. Sitambagua kwa sababu ya chama au kwa dini au kabila. Mimi nitafanya kazi kwa Watanzania wote. Kwa hiyo kwa wananchi mlioko hapa, mliohudhuria hapa, uwe Chadema, uwe Kafu, uwe CCM, uwe huna hata chama, mimi ni wako tu na nitakutumikia kwa nguvu zangu zote, kwa sababu ninatambua maendeleo hayana chama, na Watanzania wanahitaji maendeleo yao. Watanzania wanahitaji maendeleo zaidi kuliko vyama vyao, na hicho ndicho mimi nilikiahidi mbele yenu. Ndugu zangu wananchi wa Arusha, pili napenda niwapongeze sana wahitimu hawa 422. Juzi imenyesha mvua, jana wamemwagia hapa maji, na nimeambiwa na mkuu wa chuo Meja Jenerali Masao kwamba usiku pia walimwagia maji, lakini walipopita hawa wahitimu vumbi lilikuwa linatimka. Hii inadhihirisha kwamba wameiva kweli kweli. Hongereni sana. Kwa hiyo nawapongeza sana makamanda waliowatrain hawa, lakini nawapongeza pia maofisa wahitimu kwamba wamekamilika kikamilifu. Na ndiyo maana sikushangaa walipokuwa wakitoa taarifa mkuu wa chuo cha Monduli kwamba 100 hawakuweza kuendelea na hivyo wakakwamia njiani. Na ukiona kuna mitihani wapo wanaofeli, tena wanafeli wengi, ujue hiyo kozi ni nzuri sana na imeivisha vizuri. Kwa hiyo nawapongeza na nawapongeza kwa dhati. Lakini pili, napongeza sana Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Ninawapongeza kwa kazi nzuri wanazofanya. Kama mnavyofahamu, Jeshi la Ulinzi wa Wananchi Tanzania lina historia ndefu na limejizolea heshima na sifa nyingi hapa nchini, lakini duniani kote. Sifa na heshima hizo zimetokana na mafanikio makubwa iliyopata katika kutekeleza majukumu yake. Sote hapa tunafahamu namna ambavyo jeshi letu limeweza kuzima matishio mbalimbali ya amani na uhuru na umoja wa nchi yetu katika siku zilizopita. Mtakumbuka wakati wa vita vya Kagera, majeshi yetu yalitumika kikamilifu katika kumng'oa dikteta Idi Amin aliyekuwa mtawala wa Uganda. Lakini sambamba na kutekeleza jukumu kubwa la ulinzi wa nchi yetu, jeshi letu kwa kushirikiana na mamlaka za kiraia limeweza kutoa mchango katika kusaidia wananchi pale panapotokea maafa au majanga ili kuokoa maisha ya wananchi na mali zao. Kwa hiyo nalipongeza sana Jeshi la Wananchi kwa moyo wa kizalendo ambao wameendelea kufanya katika nchi yetu. Hongereni sana.
Sifa na heshima ya jeshi letu haziko tu hapa nchini, zimevuka mipaka ya nchi yetu. Sisi sote ni mashahidi wa namna jeshi letu lilivyoshiriki katika harakati za ukombozi wa bara la Afrika. Kutokana na ushujaa wa majeshi yetu, nchi za Msumbiji, Angola, Zimbabwe, Namibia na hata Afrika ya Kusini ziliweza kupata uhuru wake kutoka kwenye mamlaka dhalimu ya kikoloni. Hongereni sana wanajeshi wetu. Kufuatia nchi nyingi za Afrika kukombolewa, na jeshi letu limekuwa likishiriki katika operesheni za kulinda amani kwenye nchi mbalimbali ambazo zilikabiliwa na migogoro. Limeshiriki katika operesheni za amani nchini Shelisheli, Liberia, Lebanon na visiwa vya Komoro. Na hivi sasa jeshi letu lina vikosi nchini Sudani kule Darfur na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii yote inadhihirisha ni kwa namna gani jeshi letu linaheshimika kimataifa. Hongereni sana Jeshi la Wananchi wa Tanzania.
Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.